TFS inaendelea kutekeleza mabadiliko ya utendaji kazi kutoka mfumo wa kiraia kwenda kuwa mfumo wa kijeshi. Hii ni kufuatana na mabadiliko ya sheria namba 2 ya mwaka 2020 iliyounda Jeshi la Uhifadhi wa Wanyamapori na Misitu. Na kutokana na kutekeleza majukumu yetu kijeshi, hatutaweza tena kuendelea kuwa na mikutano ya mabaraza ya wafanyakazi, na badala yake tutakuwa na mikutano ya makamanda wa TFS wanaosimamia vituo wakiwa wawakilishi wa maafisa na askari wa uhifadhi katika maeneo mbalimbali wanayoyasimamia. Mikutano hii itatoa fursa ya kujadili masuala mbalimbali ya kiutendaji, kujadili changamoto za maafisa na askari na namna ya kuboresha mazingira ya utendaji kazi, ambapo maazimio mbalimbali yatafikiwa. Huu ni mkutano wetu wa kwanza ambapo tunafurahi, afande mgeni rasmi, kwamba umepata fursa ya kuja kufungua mkutano huu na kupata fursa pia ya kutoa maelekezo mbalimbali. Makamanda wa kanda, wahifadhi wa mashamba ya miti, baadhi ya wahifadhi wa wilaya, misitu ya wilaya ambazo kwa wilaya zile ambazo zina watumishi wengi zaidi, lakini pia tunao wakuu wa vituo vya uzalishaji mbegu na wakuu wa vituo vya malikale ambavyo tunavisimamia kama TFS. Na kwa jumla mkusanyiko huu, afande mgeni rasmi, utakuwa na maafisa 121. Tunaamini uwakilishi huu utatoa fursa ya kupokea changamoto na mafanikio mbalimbali ya vituo vyetu kutoka kote nchini na kuwa msingi wa maazimio baada ya katika kikao hiki ambacho kitakaa kwa siku 4.